Macharia amekuwa mstari wa mbele kupanda miti na kufikia sasa amepanda zaidi ya miti 700. Hii leo tunamwangazia Macharia ambaye licha ya ulemavu amejitolea kwa hali na mali kutunza mazingira eneo la Tana River, huku akiomba serikali kumsaidia na miche na rasilimali nyingine kuwafikia nia yake ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mimi ni mkaaji wa Madogo. Nilikuja Madogo, nilikuja Garissa mwaka wa 2001 na 2012 nikahamia hapa Madogo. Mwaka wa 2013 nikaona mahali nimepata ploti ni kama jangwa na nikaamua kupanda miti. Nikaanza kupanda miti ambaye nilikuwa nanunua. Nikaona miti hainitoshi ya kununua, ndiposa nikaanzisha nasari. Nilipoanzisha nasari nilikuwa na changamoto mingi sana kwa sababu kuna mbuzi, punda na ngamia zinasumbua. Kwa hivyo ikanibidi ni fence mahali ambapo nilianzisha nasari. Hapo hapo kwa hiyo nasari yangu nikapata miche ya kuanza kupanda na hata pia majirani. Kwa miti, mti kama mwarobaini ama kwa jina lingine mkilifi, huwa nawauzia shilingi 50 na ukikosa pesa na kupea bure, kwa sababu I'm passionate with trees. Mimi napenda miti. Nimepanda miti hapa kwangu mara mingi sana, but kwa bahati mbaya saa ingine maji Tana River yetu hupotea na tunakosa maji. But shida kubwa ni protection ya hiyo miti. Kwa saa hii mbuzi hawakuli. Wakati mvua itaisha, mbuzi ile kitu wanaona green ni hiyo miti na wata.
Kongole kwa Elijah Macharia.